Viongozi wa serikali ambao ni wavivu, wazembe na watakaoendeleza au watakaoendekeza tamaa za rushwa watakuwa na wakati mgumu sana katika kipindi hiki ambacho tunakwenda nacho. Chama cha Mapinduzi hakitakuwa na mchezo katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya 2025 kuelekea 2030. Serikali hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, hivyo kila ambacho Watanzania walihaidiwa lazima kitekelezwe. Kama chama tunawaambia viongozi wa umma wawajibike ipasavyo. Lakini pia kila hatua tutakwenda kuweka vipimo vya utendaji kazi wa viongozi wa serikali. Tutakwenda kuchekecha utendaji wao kulingana na vipimo ambavyo chama kitaweka kwa serikali yake. Lakini pia yule ambaye ufanisi wake utakuwa ni wa chini, chama kitachukua hatua mara moja, na wale watakaofanya vizuri, chama kitaendelea kuwalinda kuhakikisha kazi yenye matunda mema kwa Watanzania inafanikiwa. Ndugu waandishi wa habari, Chama cha Mapinduzi kimetoka mbali na Watanzania na kina historia kubwa. Chama hiki hakitaruhusu mambo yaharibike kwa namna yoyote ile. Chama kitachukua hatua kwa viongozi ambao watashindwa kutimiza wajibu. Tunawaomba Watanzania waendelee kuwa watulivu, wenye imani na Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi na viongozi wake. Kesho yetu wa Tanzania ni njema kuliko jana, na maono ya Mheshimiwa Rais ni kuona taifa hili linapiga hatua kubwa ya maendeleo. Hivyo tutaendelea kusimamia misingi ya upendo, amani, umoja, mshikamano, kuheshimiana na kustamiliana katika utendaji wetu wa kazi.